Naam, kwingineko ni kuwa serikali za kaunti zimetakiwa kuzingatia hatua ya kuweka kitengo cha kushauri watu wanaokumbwa na dhulma za kijinsia katika kila wadi ili kuhakikisha watu hao wanapata ushauri wa kutosha. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Mombasa, Afia Rama, ambaye ameongeza kuwa vituo hivyo pia vinaweza kutumika kutoa ushauri kwa watu ambao pia bado hawajaathiriwa na masuala ya dhulma za kijinsia. Sofia Mwakio na taarifa hiyo kwa kina.
Nikikumbuka kabisa, walinifunga mikono na miguu. Nilikuwa raped na four people.
Ni mojawapo ya simulizi ya madhila wanayopitia baadhi ya wanawake wanapokuwa katika mikono ya baadhi ya wanaume wasiokuwa na utu. Katika kukamilisha siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Mombasa, Afia Rama, amesema yeye kama kiongozi wa wanawake akishirikiana na viongozi wengine wameweza kuhamasisha watu kuhusiana na swala la dhulma za kijinsia katika maeneo tofauti ya kaunti hii. Afia ameongeza kuwa visa vya dhulma dhidi ya kina mama na watoto vimeongezeka, jambo linalotia hofu na kutaka hatua za haraka kuchukuliwa.
Sijui kitu gani kimejiri, lakini tunasema hatua zinafaa zichukuliwe za sheria. Ikiwa mtu ameshtakiwa na mambo ya kumpiga mama, lazima ichunguzwe kwa uzuri na iamuliwe. Koti zetu pia tunasema zimezembea.
Kiongozi huyo ameongeza kuwa wazazi wanapaswa kuwa waangalifu na kufuatilia kikamilifu wanapowasilisha kesi katika mahakama ili kuona kuwa hukumu inatolewa.
Na sana wengi wetu huwa wakishashtaki hizi kesi hawazifuatilii. Shida hatuelewi iko polisi, hatuelewi hii shida ni mzazi mwenyewe, hatuelewi hii shida ni watu wanaogopa ile, wajua kwenda kotini na kuprolong ile kesi. Inafanya mzazi anarudi nyuma, anasema anapoteza muda wangu na haki pia sitoipata.
Vile vile Afia amependekeza kuwepo kwa afisi au kitengo cha kutoa ushauri kwa wale walioathiriwa pamoja na wale ambao wako katika hatari ya kukumbana na madhila ya dhulma za kijinsia.
Hichi kitengo kikiwa ndio upande wa safe house, haya mambo yatakuwa yanachukuliwa kiurahisi na yanafanyika kivizuri. Na lazima pia tuweke mikakati ya kuwa kina mama wawekewe civic education ya kuwalinda watoto wao.
Vile vile Afia amesadiki kuwa wanaume pia hupitia dhulma za kijinsia, ila tu idadi kubwa ya wanaoathirika ni wanawake na watoto. Kauli hii ya Afia imejiri hii leo ambapo ni siku ya 16 na ya mwisho ya siku zilizotengwa ili kuendeleza harakati za kukabiliana na dhulma za kijinsia. Sofia Mwakio, Pwani TV.